Es Salaam, mwaka wa pili, anasomea biashara na masoko.
Ambaye nawakilisha watu wenye ulemavu. Kikubwa ambacho leo nikiwa kama mshiriki ni kuja kuzungumza na wasichana, mabinti kutoka vyuo vikuu na sehemu nyingine tofauti tofauti, hasa katika kuwahamasisha, kuwaeleza safari yangu mimi mpaka hapa nilipo.
Yeye ni kiziwi pia. Karibu. Tumshangilie jamani. Mwanafunzi wa tatu tuliye naye ni Baatha Mohamed, yeye ni mwanafunzi wa uhandisi mwaka wa pili, Dar es Salaam, anasomea
Siwezi kusema kwamba safari ya mafanikio sana, kwa sababu siku zote mimi huwa naamini safari ya mafanikio bado ina mlolongo mrefu sana, lakini angalau nimeshaianza. Kwa hiyo sasa huku nilipotoka, nilipo, changamoto nilizopitia, ndivyo vitu ambavyo leo nitawaeleza ili kuwatia moyo na kuwajengea uwezo, kwa sababu wanasema kwamba ukimwona nyani mzee hujua amekopa mishale mingi. Kwa hiyo kwa mtu mwenye ulemavu ana changamoto nyingi, na hasa anapokuwa mwanamke. Kwa hiyo na mimi yale niliyopitia ni mengi mengi, ambayo ni mabonde na milima. Yapo yanayotia moyo, lakini yapo yanayoumiza sana, lakini yote ni maisha. Kwa hiyo tutazungumza na mabinti hawa, tutawaeleza, tutawajengea uwezo, tutawaeleza ni jinsi gani ya kukabiliana na hizo changamoto, lakini kubwa ikiwa ni kutokukata tamaa, kwa sababu wengi wetu wanakata tamaa hasa anapoona kwamba kuna changamoto. Lakini mimi nitawaeleza kwamba hizi changamoto sasa tuzifanye ziwe fursa, na hasa kwa kuzingatia kwamba serikali yetu ya awamu ya tano hapa tulipo sasa hivi, tuko mahali pazuri na ni serikali ambayo inajali sana watu wenye ulemavu.
Ni wenzetu wenye ulemavu, na kama mnavyoona sisi kuna watu wengine ambao
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba yale ambayo tutawaeleza wanafunzi hawa, ninaamini kabisa kwamba wakiyafanyia kazi na wao walipo yatawafikisha mbali.